Dungu la matangazo, mimi ni Ngovo Mpya Kaka Zema, na siko peke yangu, niko naye mwenzangu Marere Hassan Mwakulinga. Marere, karibu sana kwenye matangazo moja. Labda unapozungumzia timu hizi mbili, Marere, ni timu ambazo zitakutana sana kwenye michuano ya Division 1, wana mechi lakini wanakutana kwenye robo finali Rashid Abdalla Super Cup. Hii inamaanisha nini?
Kaka Zema, hii tayari ni taswira ambayo inajaribu kutuonyesha ile picha ambayo itakuwa inakuja baadaye katika ligi ya FKF daraja la kwanza ile, kwa sababu ukiangalia tayari vijana wameanza na moto hawa vijana wa moto hawa Bandari Youth ambao walicheza na Kangemi All Stars, lakini kumekuwa na gumzo sana mitaani kuhusiana na timu hizi mbili, maana watakapokutana katika ligi la daraja la kwanza itakuwa ni dabi ile ya Mombasa, na kutakuwa na dabi nyingine ambazo zitakuwa, lakini leo hii tutakuwa ni kama kile kionjo cha kuweza kujua, je, Bandari Youth akikutana na Congo Boys nani atakuwa anaondoka na alama?
Aha.
Lakini Waswahili wenyewe wanasema dunia haipoi kama sima. Kama kwako wewe unacheka, basi kwa mwingine analia.
Dunia haipoi kama ubwabwa. Mechi haijatulia toka hesabu pasi kama 6-7 hivi Marere.
Naam. Kaka Zema, ukiangalia mechi kama hii unajua wote hawa ni mafundi, licha ya kwamba Bandari Youth ni vijana hawa wadogo ambao wameweza kupewa majukumu mazito sana katika ligi ya Rashid Abdalla Super Cup. Pia nao wameweza kuwa na safari nzuri nafikiri hawa Bandari Youth ukiwaangalia, kwa sababu wameshindana timu kama vile Shimanzi, Fires Bakers na Vimbwange FC, wao kuibuka kidedea wakiwa na alama 6, inamaanisha walicheza mechi 3 wakashinda 2 na wakaweza kupoteza mechi moja. Wanao uwezo, lakini vile vile pia Congo Boys nao hawawezi underrate hawa vijana. Kwa sababu gani? Wakiangalia wanajua kwamba hii ni Bandari. Bandari ni jina kubwa na makosa yote atakayofanya hapa basi atakuwa anapelekea adhabu.
Tyson Muga, labda hili kwa tathmini yako tu unaweza kulizungumziaje kwa mchezaji Mohamed Tsuma?
Nafikiri kaka Zema, tukiongelea kuhusiana na mchezaji kama vile Mohamed Tsuma, vile umesema kwamba anaweza kucheza winga zote mbili na pia akipewa nafasi kama mshambuliaji wa kati basi yeye huweza akaleta madhara. Watu wanasema kwamba wale ni utility players ambao mara nyingi huwa ni wachezaji viraka, hususan katika safu ile ya mashambulizi, na kocha kuweza kumtumia basi huwa ana matumaini makubwa kwa huwa mara nyingi anaitwa distractor, mchezaji ambaye anajaribu kuwatawanya ile ngome ya ulinzi wa mpinzani.
Naam.
Utapata kwamba akienda upande wa kulia, alafu vile vile pia ukiangalia pale kuna madhambi fulani ambayo ameweza kufanywa pale.
Yusuf Ali huyu amewekwa chini.
Yusuf Haji pale ameanguka chini. Alafu Yusuf Haji ni kati ya wale wachezaji ambao wameweza kung'ara kweli kweli, hususan katika kipindi kile ambacho Bandari Youth ilikuwa katika ligi ile ya daraja la pili. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye pia vile vile anatarajiwa kuwa na kuonyesha tajriba kubwa sana. Vile vile pia tukiongelea goalkeeper wao wa Bandari Youth, kaka Zema, Francis Katana yule safiri paka kwenda Uhispania.
Francis Katana.
Haya, fikiri pale wanakwenda kupata mpira wa ikabu huu. Alafu vile vile pia kaka Zema, ukiangalia ni kwamba tayari watu wameweza kumiminika katika ukurasa ule wa Facebook wa Rashid Abdalla _Super Cup, ambapo utapata kwamba Hassan Karabu anasema Bandari ni yetu sote. Ambaye anasema kwamba Bandari ni yetu sote. Alafu kuna Mambo Madide anasema Bandari moja Kongo bila. Kuna Umre Mwamreza amesema kwamba Bandari kichwa. Alafu kuna mwingine hapa anajulikana kama Matano Shehe anasema Kongo kichwa.
Haya ni hisia tu hizo mseto za mashabiki ambao
Lakini pia kaka Zema, tukijaribu kuangalia vijana hawa wa Kongo ni kwamba pia wametulia sana, ni wazuri, kwa sababu ukiangalia ni kwamba mchuano wanaojenga kuanzia katika robo ya kwanza, ya pili, ya kati na vile vile ya tatu na nne ile ya mashambulizi wako vizuri sana, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama vile Ali Washe, Chakanda Juma, wote ni wachezaji ambao wameweza kuonyesha kwamba wao wakipata nafasi wakati wote basi watakuwa wanaleta madhara.
mechi hii labda makocha ni kana kwamba coach Alex na coach Davis wanasomana bado, kila mmoja anataka kuangalia mbinu ya mwenzake.
Kaka Zema, ni kwamba unajua makocha wote hapa Alex Shikanga na Visa wote ni wajanja wa mjini hawa makocha ambao pia katika soka lile la ufundi wameweza kulitumia mara nyingi. Kwa hivyo mechi kama hii utapata kwamba huwa timu kwanza wanajaribu kuangalia huyu mpinzani ambaye anacheza naye ni mpinzani ambaye iwapo nitafanya makosa kidogo unaweza kuadhibiwa, lakini wanasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, na kadri muda unavyoendelea kusonga basi ndio tutakuwa tunaangalia soka biriani, soka lokwenda shule. Maana Rashid Abdalla Super Cup hususan katika michuano hii ya robo finali tumeweza kuona soka la hali ya juu sana. Tukiangalia katika ile robo finali ya kwanza, ile mechi kati ya Denmark na Nas Milan ilianza kama hivi, lakini
Naam. Kwani umetumwa kuwakumbusha? Kama umetumwa kuwakumbusha uko peke yako, wakija uko peke yako.
Kaka Zema, nafikiri Niliona mahali pia kuna mmoja alikuwa ameweza comment katika mitandao ya Facebook, akaweza kuuliza kwani mtakuwa mnaongelea swala hili kila siku?
Naam.
Akaambiwa kwamba matukio hayafutiki.
Haya. Kwa hivyo sio sisi, ni matukio na matokeo.
Wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu, na ndio maana utapata kwamba mchezaji yoyote wakati wote, mimi nilikuwa nikipenda kusema hata kule mitaani na katika tajriba yangu ya soka, hususan katika masuala ya utangazaji, hakuna mchezaji anayependa kufeli uwanjani. Unajua wakati mwingine kaka Zema, utapata kwamba striking kama ile ambayo mara nyingi wanasema kwamba ni mpira kutenga, ile set piece, kizungu Waswahili wanasema ni mpira kutenga, huwa hatari ile, unaweza uangalie kwa ukuta kwa kwenye wavu ule. Kwa hivyo nafikiri transition ya Fadhil Jira kutoka Makamini Combine, makala ya 5 na kwa sasa makala 6 kuchezea Congo Boys, hii nafikiri ni progress kwa mchezaji kama yule.
Ulikuwa unazungumza jambo kwamba ilikuwa ni kama ushei unavyozungumza.
Kama ni ushei, yani nukta kama mila, ama hata zile centimeters, yani ni kitu kidogo tu.
Yaani haifiki hata mita moja yani.
Kulikuwa na hatari kabisa pale kaka Zema kwamba ile angejaribu kwa ndani tu kidogo kabla kushika ule mpira, basi tungekuwa tumeona kwamba kumekuwa fanyika adhabu ya penalty. Na vile vile pia kaka Zema ni kwamba ulimwengu wa sasa kumekuwa na mageuzi mengi kweli kweli katika soka, ambapo VAR imekuja, referee msaidizi ambaye mara nyingi hali kama ile ikitokea utapata kwamba captain anaenda, captain msaidizi, wachezaji wote wanakwenda pale referee. Kama ushaangalia matukio mengi, na hapa katika ligi ya Rashid Abdalla Super Cup, basi swala kama lile iwapo kama litatokea, basi pia sisi tunaweza tukaita marefari tukaambia wafanye review,
Naam. Wanasema wanataka VAR. Kwa kifupi unataka VAR.
na
Umeenda mbali, sema tumwambie Lulu na Rashid unataka VAR.
tuko nayo tayari. Madam Lulu pia anafuatilia kwa dadangu, kazi nzuri, tunakuenzi sana katika mchango wako katika ligi hii ya Rashid Abdalla Super Cup, yeye akiwa ni ile nguzo ambayo imeweza kusimamisha makala ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano na sasa ya sita, ambapo kutakuwa na 2.5 mita.
Shilingi milioni 2.5
Zitalala wapi hizo?
hizo. Bora zifike Kwale Stadium. Zitakapolala sitaki kujua, lakini bora tarehe 14 zitakuwa pale Kwale Stadium. Nataka nikwambie zitalala wapi ili weje. Lakini tunaenda kwa dakika 20 30 Marere, labda kitathmini tu unazungumziaje mechi awali tukifanya udadisi na kocha Hamisi Kafani alisema kwamba yeye anaona sare ya bila bila kipindi cha kwanza, labda ni kitu ambacho huenda kikatimia, lakini unapozungumzia pande zote mbili wakipata calling break hii unaweza zungumziaje?
Nafikiri tu mimi kaka Zema, bila kuegemea upande wote, ni kwamba hii mechi iko asilimia 50-50, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kunalo shambulizi ambalo ameweza kufanya Bandari katika upande huu wa mpinzani wake, ambapo utapata kwamba goalkeeper huyu wa upande huu wa Congo Boys, Okelo Samuel ameweza kushika mashuti kama mawili matatu pale, na huku nako kwamba Congo Boys nao wameweza kushambulia katika ngome ile ya Bandari. Kitu tu ambacho nafikiri hapa tunakiongelea kaka Zema ni kwamba hatujaona ile creativity ya attacking midfield katika timu zote hizi mbili. Utapata kwamba wachezaji wa nambari 10 kama
Yusuf Ali kwa upande wa Bandari, Hussein Abdul Malik kwa upande wa Congo Boys.
Yusuf Ali, na mtapata kwamba wao ndio ambao wanategemea hususan kuweza kuwafeed wale mastriker wao. Alafu vile vile pia ukiangalia ni kwamba mchuano huu ukiulinganisha kati ya ile Lazium na Blue Rangers, mechi ile siku ya Jumapili, kusema kweli ilikuwa ni mechi
Anageuzwa mtu vizuri kabisa hapa na Mbaruk Juma, vitu kama hivyo waga navipenda sana, na muendelea sasa radhi.
na kulikuwa na ufundi mwingi sana ambao tuliweza kuona ambao lazima waliweza kuutumia mpaka bao lile ambao liliweza kupatwa la kukomboa, na vile vile pia la pili kulikuwa na ufundi mwingi sana ambao uliweza kutumiwa pale, kitu ambacho tunatarajia tukione hapa ili mmoja wao aweze kupata goli.